Lau majini na binadamu wakusanyike wote ili waharibu maisha ya mtu ambaye Allah ameshatengeneza maisha yake, sawa, ma haraku fi tibi hayatihi shay'a, hawana uwezo wa kutikisa chochote katika ule uzuri wa maisha yake, hawana ule uwezo wa kufanya hilo. Lianna alladhi tayyaba hayatahu huwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu aliyeyafanya maisha yake kuwa mazuri ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana siku zote huwa tunasema hasidi ni mtu ambaye kwanza ni mpungufu wa akili, mtu ambaye kuna husda ni mpungufu wa akili, kwa sababu hiyo husda yako haina uwezo wa kumkosesha mtu kitu ambacho Allah ameshaamua akipate. Na pia vile vile hiyo husda yako, hata kama kile kitu mtu atakikosa, ile husda yako haitokufanya eti kile kitu akikikosa kitafaa kinakuja kwako, la abada. Kwa hiyo kuna mtu anamfanyia hasadi mtu ili aachishwe kazi. Haya, ameachishwa kazi, umefaidika nini? Umeipata wewe? Na unaweza ukaipata na isikufaidikie chochote kwenye maisha yako, ukawa sasa unajutia, kwa nini nimemfanyia ule ubaya kwa sababu ya kitu hivi? Kwa sababu kuna yale ambayo unaweza ukawa unayaona kwa mwenzako, wewe unayaona ni makubwa, lakini haujui uhakika wake. Unaweza ukamwona mwenzako yuko kwenye neema, lakini haujui hakika uhalisia wa kile ambacho unachokiona. Na wewe huenda Allah akakuweka pale, kumbe ukakuta kumbe kile kitu ni cha kawaida, ni ushamba wako tu wa kibinadamu ndio ulikuwa unakusumbua, kitu cha kawaida. Wewe ulikuwa unamuona kama mwenzako ananeemeka, kumbe hamna lolote. Kuna mtu anakufanyia husda kwa cheo chako, anadhania kama unapata neema, unafaidika sana, labda kuna misaada unaipata kupitia kile cheo chako, lakini akifika pale ndo anaona uhalisi, kumbe hamna kitu hapa. Ulikuwa unamuhusudu mwenzako bure. Wenye husda siku zote akili zao ni mbovu kabisa. Watu wenye husda wana akili pungufu kabisa. Kwa hiyo Allah atukinge na husda, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo hata kama binadamu na majini watafanya juhudi za kiasi gani kuondoa uzuri wa maisha ambayo Allah ameyaweka kwa mtu, hawana uwezo huo.